Hodi. Ndio. Hodi.
Nasikia? Hawa wanangu 10 10 hapa tunapiga. Sawa? Ulivyokamata hivyo unaileta hapa. Naileta hapa mpaka 10, sawa? Alafu nampa jamaa.
Hapo.
Haya, wewe unahesabu hapa, sawa? Mpaka 10.
Wenyewe.
Kumbe nyumba iko wazi. Gonga tu wenyewe watoke.
Wewe unashangaa tunapiga hodi hamna mtu anayetokea.
Ngoja nijaribu.
Mcheki huko.
Tupo gang gang. Wapo. Machizi kibao zinawaka, wazee wa ground wasogeza kiredio karibu hapo, achotea chotea kuni tuashe moto.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe.
Piga mwanangu.
Oh, azee. Wewe. Wanaje mama? Wewe brother. Mbona uko maji sana?
Bwana mimi kutoka wapi?
Brother vipi?
Ah, bwana shusha. Kama kawaida. Karibu. Kama unanyumbulika nini?
Nataka na mimi nipashe.
Pasha mwanangu, karibu.
Napiga zipi bwana?
Usije ukaanguka bro.
Ipi tunaanza nayo?
Usije ukaanguka ukatupa kesi.
Oh, nataka nipige mazoezi, yani mazoezi.
Unaweza?
Eh, na.
Unaweza?
Eh.
Twende kazi. Karibu.
Hiyo.
Eh. Mpe hiyo mwanangu.
Beba kwa huku, beba kwa huku.
Tena nibebe mimi?
Eh, naye beba huku.
Kivipi yani?
Wewe beba huku na mimi nabeba hapa katikati.
Tangu hivi wanachukia kuona naishi, kwa nini sifi wanashangaa.
Wadogo. Bosi kwa wapi?
Bosi bado watoka kidogo.
Ila mishale atakuwepo. Uongo.
Mpaka baadaye hapa kaenda kwenye mizunguko yake.
Akija basi mwambie vijana amekuja.
Haina shida.
Au sio? Oh.
Nisaidie kubeba basi.
Yaani gym kawaida unanyanyua mwenyewe. Sawa. Unanyanyua na piga. Hamna kazi hapa. Ngoja tuendelee.
Subiri, subiri. Subiri napiga moja.
Ah, piga.
Oh, haraka.
Piga chukua.
Asije na jambo.
Toka kwa hapo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sasa hapo tunaipigaje?
Daila.
Shusha chini na peleka juu.
Shika basi kwanza ninyweshe kidogo. Nipate nguvu.
God have mercy upon us.
Mwanangu anatisha huyu. Mwanangu anatisha kweli.
Unapigaje?
Anatisha kweli. Mwelekeze hapo mama.
Taratibu watulie watatibu.
Vipi hapo?
Eh?
Vipi?
Nafanya mazoezi subiri.
Mbona kama uko wazi sana mwanangu?
Watulie. Wabla.
Hebu nenda wewe, mpe chupa yake, asije akatupa kesi.
Wanje.
Nenda huwezi hapo Kwa kiatu hichi.
Kiatu, kiatu, kiatu.
Kwa nenda mazoezi.
Vipi mdogo wetu?
Bosi hayupo hapo.
Sasa cha kufanya mdogo wetu, wewe tujikatai tu dakika za mwisho tutamfuata mida fulani hivi.
Kwanza tumbofongee hivi.
Kwa dogo kupa information gani labda?
Kasema akaenda mizunguko yake. Kwa hiyo tuele hatuelewi atakuja saa ngapi. Yule dogo namba yake nayo.
Ndio.
Basi nimeomba kwamba akifika tu. Milio.
Haina noma, twenzetu.
Poa, twende.
Hello baby. Uko wapi hapo? Sikia sasa, njoo nyumbani hapa blaza yupo. Fanya chap chap hapo. Haya poa basi.
Wewe ndugu yangu, yani huwezi kuishi bila kunywa. Muda wote ni lazima wewe upate chochote kitu, si ndio?
Yaani bila kulewa mimi sijawa sawa. Sasa lazima nilewe ndo mambo yawe mazuri. Unaona hapo?
Au sio?
Bosi wangu, yani hapo da utakuwa umenisaidia sana, yani hapo hata Sagodi anaweza akakubariki mambo mengine yakaenda brother.
Lakini unajua nini? Pombe ni sawa, lakini unajua mtu unapokuwa hauna maokoto ni vyema zaidi ukapambana. Hizo pombe utazikuta tu ndugu yangu.
Sasa wewe brother, kama unanisaidia wewe nisaidie. Unajua nini? Sasa wewe bwana, kama ngojea nyingi. Wewe kama unanisaidia fresh, mambo hayo mengine mimi sijui. Wewe kama fanya hivyo fanya tu, ili wewe umetoa kama sadaka tu brother. Si unajua tena.
Lakini kama unavyojua mambo yetu ni ya kupambana, yani kila dakika kila day ni kupambana. Kwa hiyo hapa cha kufanya hapa ni kweli umenikuta, lakini niko hovyo sana toka kumekucha hapa, sielewi moja wala mbili wala mbili, lakini mimi ningekusaidia, mbona mimi mwanao, afu wewe ni mwanangu atoka kitambo
hizo. Sasa wewe tunafanyaje?
ndio
Maana mimi hapa sielewi, kamyeso ndo imeingia moyoni mwenzio, yani
Wewe kuhusu hilo usiwaze, ila sikia nikwambie kitu hapa. Mimi kuna dili ambayo nalifukuzia, ila katika hilo dili ambayo nalifukuzia, yani nakuhakikishia kwamba mambo yakienda sawa katika hiyo dili, hata hizi pombe hizi za rejareja, hizi pombe za mtama, sijui pombe za nini, mataputapu utaachana nayo.
Kula kwa jasho hiyo, niite jeti Iligoma nikiwa na DJ Mushizo tawaua.
Kafa paka kazi kwenyewe.
Ona shamba kutoka Mwanza nimefika na huku.
We Mushizo utawaua.
Spono, hii ni hisia gani? Sonitoka moyoni, soniisha mwilini. Huyu ni mtu gani? Hata niwekewe gani? Simuacha badani huwa nina sisi.
Sasa unataka kitu gani babu, na wasiwasi gani? Hapa penyewe mnada huu babu. Sema mtu yote akijipendekeza tunaishi naye au vipi?
Haina noma.
Baridi wewe, ngoja tusubiri vitu hapa vinatokea muda si mrefu. Unajua hapa penyewe shega tu mbona au vipi?
Hakika.
Na kuhakikishia kabisa utakunywa pombe kali zaidi, yaani utakunywa pombe kali. Achana na hizi sijui nini zingine, yaani ni mapombe mataputapu ndugu yangu. Ngoja mambo yakae sawa, kila kitu kitakaa sawa.
Asa blaza, no, sasikie mimi mwenzako kwenye pombe 24 hours, yani hapo mwenyewe Mungu ananijua tu kwa kulewa bosi. Wewe leta huo mchongo tufanyie kazi ili mambo mengine yasonge blaza. Make da na ugwadu hatari.
Bana, mimi kama nilivyokuambia, kuna mgodi ukitema huo, yaani kuna mzigo na ufuatilia ukitema, yaani nakuhakikishia kwamba ndugu yangu, najua tumetoka mbali.
Fanya mazingira kwenye kodi yangu unicheki baadaye. Maana hapa mimi nataka niingie kwenye kilabu hapo na mama mza moja pale. Asubuhi huwa na gaa pombe ya bure, kwanza nikapiga hiyo kidogo ili mambo yakae sawa kichwani. Sawa
Yaani kile cha asubuhi na maana kwamba wewe kinakukuta upo tayari pale.
Yaani babu, yaani mimi nikilala pombe, nikiamka pombe, kila kitu pombe.
Alo, unaweza kwa kweli.
Sasa blaza. Oh, nichelewesha nikajua una buku mko ngapi hapo?
Hapa ndugu yangu sina hata buku, hata mia mbovu sina.
Sema nini?
Ndio.
Mimi ngoja nikuache hapo fresh. Baadaye tutasomana. Basi fresh bosi wangu.
Usijali ndugu yangu.
Wa ufanye uhakika kwenye mgodi wa basi.
Mimi nakufanyia uhakika, ngoja mambo yakae sawa. Leo ndugu yangu, yaani kutwa kucha ni pombe tu, yaani yeye akiamka ni pombe. Ila hapa cha kufanya mimi nitambeba huyu, mi yule ndugu yangu, nitapambana kwa kila hali, mambo yatakaa sawa, maana maisha ndivyo yalivyo. Oh, yaani kia zinauma, sijui niende ile kitu kwanza. Habari zenu vijana?
Salama. Samahani, samahani.
Kuna shida?
Shida ipo. Hauna buku hapo?
Sina buku.
Eh, yani mfukoni mwako huna buku?
Umenikabidhi buku?
Ah, yani nakuuliza hauna buku au buku mbili labda.
Vijana vipi? Kwani kuna tatizo? Mbona mna kuna tatizo?
Tatizo lipo, ndio maana nakuuliza tatizo, hauna buku.
Vijana,
Afu ngoja kwanza. Unatuvalia miwani. Ili ya blaza.
Poa, tulia.
Naomba
Sikiliza, kuna mambo mengi sana ya kufanya.
Naomba Naomba.
Naomba usinicheleweshe. Vijana,
Au cheni.
Poa, sikiliza.
Au cheni.
Poa, tulia. Sina muda mchafu wa kuzidi kupoteza hapa. Na mkiendelea kuna nitawazingua.
Ah, jaribu shati.
Alafu hii miwani kwanza ya kwangu. Tulia kwanza, nipe miwani.
Watu wa pete hii, kuna kama pete kali sana. Watu mbona kama pete kali hapo unafahamu? Wa vipi?
Poa. Hivi huaga mnapalamia watu au mnaangalia kwanza?
Hatuangalii kitu chochote, si mtu yoyote tunaruka nayo au vipi? Watu wa pete hii. Watu wa pete wa vipi wewe?
Angalia miguuni. Hivi mnaona miguuni?
Sasa nachotaka kuambia ni kwamba huko mlikopita kwangu mmejikanyaga.
Unasemaje mzee?
Kwa mzee tulia.
Tulia nini babu?
Kwa wewe wapi wewe hicho?
Sikiliza. Vijana, mkitaka usalama wenu achaneni na mimi.
Tulia kwanza. Hatuna hata mia mzee.
Achaneni na mimi.
Maneno mengi hatuna, watoa hela hiyo.
Watulia kwanza.